Naam, waligani vyetu wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata habari hizo kupitia channel yako hii pendwa ya Fety Media. Lakini hii ni kwa wale ambao tayari washa subscribe na kutana on notification. Lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, yani bado hujasubscribe na kutana on notification, usubiri nini? Nenda katika maandishi mekundu andika subscribe, bonyeza pale, then sogea mbele kidogo pale kwenye alama ya kengele, iruhusu pale, usibani, yani usije ukaibana kwamba usipate ukaimute, yani ukaimute usipate zile notifications zetu, so utakuwa unachelewa sana. So ukisha subscribe channel on notification, baada ya hapo nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem. Nikumbuke kwamba Fety Media kwa habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news, hapa ndo mara paga. So make sure tunazidi kuwa pamoja kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana hivyo vyote. Bana ndugu zangu, kuna jambo zito sana hili ambalo limetokea. Ukizungumzia East Africa kwa sasa hivi tuko katika majonzi makubwa sana juu ya maandamano makubwa ambayo yanaendelea kufanyika au kutokea huko nchini Kenya. Baada ya serikali hiyo kupingwa kwa ukubwa baada ya kuleta masuala fulani, nakwambia finance tax, wanakwambia wenyewe ni kwamba tozo au kodi za kiuchumi ambazo zimekuja kuaffect uchumi kwa namna moja au nyingine. Wananchi wa Kenya wameona ni kwamba kama itapitishwa swala hilo, basi maisha yatazidi kuwa magumu mno, yatazidi kuwa magumu sana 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 kwa maisha ya nchi hiyo ya Kenya. So ni jambo ambalo kidogo kwa namna moja au nyingine tumepata kuamua kuja nalo kwa sababu ni issue inayoonekana kama iko very serious, sio kama iko very serious mpaka kufikia hatua bana wananchi kuandamana kwenda mpaka kwenda kwenye majengo ya umma, nikizungumzia majengo ya serikali, kwenda mara huku wanakuita bungeni kufanya fujo, kuchoma bunge, kwenda kuchoma balozi ya kuchoma moto balozi ya Uganda, kwenda sehemu ambazo kidogo ni ngumu kuingilika, lakini wananchi kama wananchi walipata kusonga na kufanya maamuzi ya kwao wao, kuvamia maeneo hayo na kufanya uharibifu. Yote ya yote ni kupinga mswada, kupinga jambo hilo ambalo limeonekana kama ni gumzo au ni jambo ambalo liko difficult sana kwa Kenya kulipokea. Tumezidi kuona mambo mengi yakiendelea, lakini kwa siku ya jana pia tukapata kuona speech ya Mheshimiwa Rais wa huko Kenya Ruto. Amezungumza yake, lakini pia amekemea. Ameanza kwanza na kuwapongeza waandamanaji, lakini pia amekemea kwamba katikati ya hao waandamanaji kuna wahaini. Kwa hiyo yeye hataruhusu wahaini wazidi kuharibu miundombinu na hali ya amani huko Kenya. Kwa hiyo amechukua uamuzi wa kuliomba au kuliagiza jeshi la nchi hiyo, maana kulikuwa na jeshi la polisi ambalo lilikuwa linazuia masuala hayo, lakini mwisho wa siku imeonekana jeshi la polisi limezidiwa nguvu, so ameamua aongeze jeshi la nchi hiyo kwa ajili ya kuendelea kupinga masuala fulani ya uharibifu ambao yanaendelea huko nchini, ikijumuishwa na masuala mazima ya demonstration, yani nasema maandamano, umeona na vitu vingine kaa hivyo hapo. Lakini haikuishia hapo, tukapata kuona balozi zingine kubwa ambazo zinafanya kazi nchini Kenya, kama balozi wa USA, nazungumzia Marekani, ubalozi wa UK Uingereza, ubalozi wa Canada na balozi nyingine kubwa kubwa ambazo ziko katika nchi hiyo zikifanya kazi zake za masuala fulani ya kidiplomasia na nini, zikikanusha au zikiomba serikali iachane na nguvu kubwa ambayo inatumika kuzuia maandamano haya ambayo kiufupi yalikuwa ni maandamano ya amani kabisa, lakini mwisho wa siku serikali ilipoingiza mkono wake pale, ikaonekana kabisa wananchi wakashindwa kuvumilia. That's why wakazidi kuwa wakali juu ya mapigano hapa na pale. Tumeona kina mama wamelalamika sana na wengi sana wakiwa wanatupia lawama hizo zote. Mtu mzima bana, rais wa nchi hiyo ya Kenya William Ruto, kwamba hayuko sawa na then anapoipeleka Kenya anaipeleka sehemu ambayo haiko poa. As you know my people, balozi kubwa au nchi kubwa zikikuwekea wewe zikikuwekea masuala fulani hivi kama ya kuelewelewi, basi unaweza ka lose vitu vingi sana. Ukizungumzia Marekani, ukizungumzia Uingereza, ukizungumzia Makanada huko kwenye upande fulani fulani, inakuwa ni very hard kwa wao kukusapoti kama utakwenda kinyume cha kwao, kwa sababu haya maandamano ni kitu ambacho ni haki ya msingi ya raia kufanya maandamano ya amani, lakini mwisho kama serikali itakuja kuingilia na kwenda kinyume na hao raia, basi moja kwa moja Katika masuala mazima ya haki ya raia inakuwa kidogo inakuwa haiko sawa, means kwamba serikali inakuwa imekwenda kinyume na sheria inavyosema. Na kama unavyojua wenzetu wa magharibi huko wako very sensitive kwenye masuala ya sheria, yani jambo lote ambalo linahusiana na sheria, sheria yao inakuwa imenyuka hivi. So haiwezi ikaendelea kuvumilia kwamba kuona sheria inavunjwa despite of wako katika nchi ya watu, lakini sio nchi ya watu tu, kwa sababu ni wao wameungana kwa ajili ya kuendelea kushare vitu fulani. That's why unakuta kuna balozi ya Marekani Tanzania, unakuta kuna balozi ya Marekani Uganda, unakuta kuna balozi ya Marekani Kenya, unakuta kuna balozi ya Tanzania Marekani, au sehemu zingine ambazo wanakuwa wameingia ubia kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi kwa pamoja. So ni vitu vizuri sana ambavyo vinakuwa vina increase, vinaongezeka kwenye nchi na nchi baada ya kuungana kimasuala fulani ya kidiplomasia kuendelea kufanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana. Lakini si hapo tu, tumeona watu wengi sana wakisapoti maandamano hayo, wakiwasapoti wale waandamanaji. Tumeona pia kuna wasanii wakubwa tu kutoka huko nchini Kenya kama kina Otile Brown, tunaona kina Eric Omondi, hawa wachekeshaji na nini, kina Khaligraph Jones, tunaona kina Eunice Mammito, tunaona wengi sana wakiwa wameungana na jeshi kubwa la wananchi ambao wako katika maandamano. Na maandamano sasa hivi yanaenda kama ni siku ya 4 kama si 3, na kadri siku zinazozidi kwenda ndivyo yanavyozidi kuwa very hot. Very hot kivipi? Sababu waandamanaji hawataki kuacha kuandamana, lakini vile serikali yenyewe imetumia mkono wake pale kwa ajili ya kutuliza amani. So kuna baadhi ya vitu vinatumika, na mpaka sasa hivi kuna takriban watu 10 ambao wamefariki kutokana na maandamano hayo ambayo before yalikuwa kama maandamano fulani ya amani. Sasa tukapata kuona magavana wa hata Mombasa na wenyewe wakiwa wanaandamana juu ya hayo hayo mambo ambayo juu ya huo mswada ambao unataka kupitishwa huko bungeni. Lakini vile tumeona kundi kubwa la bunge pia limepinga swala la kupitisha mswada huo wa financial tax. So ni kitu ambacho tumeona kwa nchi ya Kenya sasa hivi inapitia, lakini twende yote ya yote, ndio Ruto hayuko sawa na watu wengi waona kabisa hajatenda mema juu ya nchi yake, hususan na hiyo swala ambayo anataka alipitishe la mswada wa finance tax, masuala ya kodi hayo. Umeona, tuendelee kuombea Wakenya sababu hali ilivyo sasa hivi Kenya ni mbaya sana. Licha kwamba ni kitu kizuri ambacho wanajitahidi kwamba kupambania hata kwa vizazi vijavyo wasije kukutana na hizo shida ambazo zinataka zijianzishe kwa sasa hivi. Ikumbuke tu kwamba amani ndio kitu bora na ni kitu kizuri sana. Ukiangalia sasa hivi kazi nyingi zimesimamishwa, watu waende makazini, wanafunzi hawaende mashuleni kutokana na nini? Na mtafaruko huo wa uharibifu wa amani. Umeona? Na tumeona waandamanaji sio kwamba wanaenda kuandamana mtaani wanapiga piga watu, hapana, bali wanaenda zile sehemu maalum kama ndio hivyo bunge. Lakini kuna wengine tunaona kwenye video wakizungumza kwamba pia we about kwenda State House, yani wako wanakaribia kwenda Ikulu. So nadhani hivi hapo kitatokea, maana Ikulu ndo jengo maalum kwa ajili, nyumba maalum kwa ajili ya rais kiongozi wa nchi. So what if akienda kwa kavamia, mambo mengi yatakuwa yametokea. Tuendelee kuombea Kenya, hali izidi kuwa shwari, rais wao apate kukubali hicho ambacho wananchi wanakihitaji. Lakini hata licha ya kutokubali kwa haraka, lakini akae azungumze maneno ambayo atakuwa ni ya busara kwa wananchi wake, ili mradi kujenga Kenya yenye amani, kujenga Afrika, kujenga East Africa yenye amani na